Niaba ya mkuu wa mkoa wa Singida, naomba nirudie tena kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutuchagua Singida kusimamia maonesho ya kitaifa ya maadhimisho ya siku ya nyuki duniani. Hii ni heshima kubwa ambayo tumepewa wananchi wa Singida. Kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini tumepewa heshima hii kwa sababu Singida ni miongoni mwa mikoa ambayo kwa kweli inazalisha sana mazao ya nyuki. Na leo tumeshuhudia katika siku ya maadhimisho katika viwanja vyetu vya Bombardier, tumepata washiriki wengi zaidi ya 100 na kitu ambao wameweza kushiriki katika maonyesho ya maadhimisho ya siku ya nyuki duniani, na wameweza kuonesha bidhaa mbalimbali. Na ni jambo la kustaabisha kuona kwamba nyuki amekuwa na mazao mengi ambayo hata wananchi walikuwa hawawezi kuyajua. Lakini kubwa zaidi ni swala kubwa la elimu ambayo kulitoa kwamba kuonyesha nyuki imekuwa na faida kubwa sana. Watu wengi walikuwa wanafahamu nyuki akiwa anatoa zao moja la asali, lakini kumbe kuna mazao mengi ambayo yana faida kubwa sana. Na hili ni swala zuri ambalo sisi kama wananchi wa mkoa wa Singida, na niombe pia Tanzania kwa ujumla, tungeweza kuchangamkia fursa hii ya ufugaji wa nyuki kwa sababu imekuwa ni chanzo kizuri sana katika uchumi wetu. Pamoja na kwamba zoezi zima la ufugaji wa nyuki linaenda sambamba na utunzaji wa mazingira na utunzaji wa misitu na miti yetu, na hivyo kuweza kuchangia katika sehemu kubwa sana ya kuondoa uharibifu wa hali ya hewa. Kwa hiyo tunapofanya zoezi la ufugaji wa nyuki, tunafanya mambo matatu kwa wakati mmoja. La kwanza, tunaweza kuimarisha kizazi cha nyuki kisiweze kupotea duniani, kiendelee kuwepo na kiongezeko zaidi. Lakini la pili, kuweza kutunza mazingira yetu na hali ya hewa, ambayo kwa kweli miti yetu na misitu yetu inasaidia sana kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini la tatu ambalo ni kubwa zaidi ni uchumi kwa wananchi moja moja na uchumi kwa taifa letu. Hili ni jambo kubwa na niombe wananchi tuchangamkie sana fursa hii. Lakini sio tu hatukuishia kwenye maonesho tuliyofanya katika viwanja vya Bombardier. Tumeshuhudia katika kata ya Kitaraka ambapo tuna msitu wetu wa asili mkubwa sana, umefunga vizuri, wananchi wameutunza, na leo wananchi wanaanza kushuhudia kuona manufaa ya msitu ule. Kama msitu ule wangeweza kuharibu, haya ambayo tunafanya leo wasingeweza kuyafanya. Ambapo vipo vikundi mbalimbali vya ufugaji wa nyuki vinapata shughuli, wanajipatia fedha na vipato kutokana na zao hili la ufugaji wa nyuki. Hii ni kazi nzuri ambayo tunaweza kuifanya. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Singida na wananchi wote ambao kwa kweli wanazunguka maeneo haya ya misitu, waendelee kuitunza ili iweze kuwa sehemu nzuri kwa ajili ya kuweka hali nzuri ya hewa katika nchi yetu. Lakini pia waitumie vizuri misitu hii kuendeleza wao kiuchumi. Na tumeona ipo faida kubwa sana. Tumesikia leo kwamba asali inayopatikana kwenye misitu hii tuliyopo hapa ya Kitaraka, bei yake katika soko la dunia ni kubwa mno. Kwa hiyo tuchangamkie fursa hiyo. Nitoe wito kwa wananchi kuweza kushiriki katika shughuli hizi za ufugaji wa nyuki.